Naam, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anajiamini atampiku Rais William Ruto debeni mwaka 2027 mpaka tuiokoe Kenya. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alisema yuko tayari kuwaokoa Wakenya kutoka kwa utawala wa Kenya Kwanza. Musyoka alidokeza kuwa Rais William Ruto atakuwa rais wa muhula mmoja kwani atashindwa mwaka 2027. Kalonzo alidai umaarufu wa Rais Ruto unapungua kwa sababu ya ushuru mpya ambao umetozwa Wakenya. Kiongozi wa chama cha Wiper Democratic Movement Kalonzo Musyoka amesisitiza kuwa azma yake ya kuwania urais mwaka 2027 si thabiti. Alipowakaribisha wajumbe wa kisiasa wa Tharaka Nithi katika mji wa Mwingi, Kalonzo alionyesha imani ya kumshinda Rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027. Makamu huyo wa rais wa zamani alisema Ruto atavunja rekodi ya kuwa rais wa muhula mmoja, akifananisha kushindwa kwake na rais wa zamani Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa mwaka wa 2002. Nikinukuu maneno ya Kalonzo Musyoka, anasema hivi: "Unawadanganya akina mama, mama mboga huku ukiwakazia macho peupe, unadanganya bodaboda kuwa utaleta pikipiki za umeme. Umeona wapi umeme huu? Inabidi uchukue hatua na kuokoa taifa lako, hata kama hujali wasiwasi kwa kizazi kijacho," kiongozi huyo wa Wiper alisema. Wakati huo huo, Kalonzo alisema yuko tayari kuchukua uongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party iwapo kiongozi wa ODM Raila Odinga atashinda nafasi ya wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Mashariki.